Wabunge, nafasi ya mwisho kabisa ataipata mwakilishi wa waganga wa kienyeji humu ndani, Mheshimiwa Msukuma.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kutambua uwakilishi wangu. Mheshimiwa Spika, kwa muda mrefu nimekuwa nikisikia wabunge wanalalamika na kuwatetea sana wasanii pindi wanapopata matatizo, kwamba tunawatumia kwenye chaguzi halafu baada ya chaguzi hatuwasaidii. Lakini Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, waganga wa kienyeji kwa karama nilionayo nikiangalia humu ndani wakati wa uchaguzi wawili watatu hamkupita kwao, wawili ama watatu, labda mzee 30. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, nilinde. Mheshimiwa Naibu Spika, na si hawa tu wabunge, na si wabunge peke yake, ni jamii nzima. Na waganga hawa baada ya
Mheshimiwa, uliza swali lako.
Mheshimiwa Spika, na waganga hawa baada ya chaguzi tunawatelekeza na kuwatumia polisi.
Hatutaki radhi huyo, hakuna mbunge mchawi huyu.
Je, Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, serikali haioni umuhimu wa kujenga chuo cha kuwasaidia waganga hawa hata kama ni kwa elimu ndogo?
Mheshimiwa Waziri wa Afya.
Mheshimiwa Naibu Spika, nimshukuru sana Mheshimiwa Msukuma kwa swali lake la nyongeza. Ni kweli kwamba bado nchi yetu inathamini na kuheshimu kazi za waganga wa asili, na ndio maana tumepitisha sera ya waganga wa asili na tiba mbadala ya 2002, lakini pia na kanuni. Na lengo la sera hii, Mheshimiwa Spika, ni kuendeleza tiba asili na tiba mbadala, kwa sababu ni kweli 60% ya Watanzania wanatumia huduma za waganga wa tiba asili na tiba mbadala. Kwa hiyo sio tu kujenga chuo, lakini tunayo pia Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala ambalo linafanya mafunzo ya mara kwa mara kwa waganga wetu, especially katika kuhifadhi dawa zao na kufanya ufumbuzi. Na sasa hivi tumeweka mfumo mzuri wa kuwasajili waganga wetu. Tumewateua ma DMO wote kuwa ni wasajili wasaidizi kwa ajili ya waganga wetu wa asili, na tunaendelea kuwaenzi kwa sababu wana mchango mkubwa sana katika kutatua huduma za afya kwa wananchi.
Waheshimiwa wabunge, tumefika mwisho wa kipindi chetu cha maswali na majibu.
Na mtazamaji, tumefika mwisho wa kipindi cha maswali na majibu kutoka hapa bungeni. Kinachofuata sasa, Waziri wa Maji na Umwagiliaji Injinia Gerson Lwenge atatoa taarifa ya makadirio ya mapato na matumizi ya wizara yake kwa mwaka 2017 2018. Pia kutakuwa na taarifa ya mwenyekiti Mheshimiwa Mary Nagu wa Kamati ya Kilimo, Mifugo na Maji juu